Nyoka huyu anaitwa koboko kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza huitwa Black Mamba. Ndiyo nyoka hatari kuliko nyoka wote hapa duniani, na hii ni kwa sababu ya mkusanyiko wa sumu kali aliyokuwa nayo nyoka huyu. Nyoka huyu ana aina mbili za sumu ambazo hufanya kazi kwa pamoja, na endapo nyoka huyu atamng'ata mtu, basi ndani ya dakika 3 au 10, kama mtu huyu akikosa matibabu hupoteza maisha. Nyoka hawa aina ya koboko huchagua maeneo maalum ya kung'ata ambayo ni kichwani, shingoni au kifuani, kwani mara nyingi hupenda kukaa juu ya miti, na hasa ukiwakuta chini wanakuwa na urefu wa futi 16, na akiwa na hasira husimama nusu na kufikia futi 8. Nyoka hawa hupatikana katika sehemu za mashariki na kusini mwa Afrika. Black Mamba anaweza kuishi katika aina mbalimbali za mazingira kama vile savana, mabwawa, misitu na maeneo yenye miamba. Makazi yote ambayo hutoa joto pamoja na unyevunyevu ni sehemu nzuri sana kwa Black Mamba kuishi. Kutokana na swala zima la uharibifu wa mazingira pamoja na ongezeko la kilimo, makutano kati ya Black Mamba na binadamu yameongezeka zaidi. Wataalamu wanashauri namna nzuri ya kuweza kumuua Black Mamba ni kuchemsha chungu chenye maji ya moto au uji, kisha unajitwika nacho kichwani na kupita sehemu ambayo nyoka hao wanapatikana. Basi nyoka hawa kwa kuwa wanachagua maeneo ya kung'ata ambayo ni kichwani, huishia kudumbukia ndani ya chungu hicho chenye kimiminika cha moto na hapo hapo kufa. Lakini pia nyoka huyu unaambiwa ana uwezo wa kutembea mwendokasi mkubwa, ambapo anaweza kukimbia takriban kilomita 23 hadi kilomita 25 ndani ya saa, huku binadamu kwa kawaida uwezo wake kukimbia ukiwa ni kilomita 12 ndani ya lisali moja. Na unaambiwa endapo nyoka huyu akiamua kuzuru eneo kubwa la watu au wanyama, basi anaweza kung'ata takriban watu 70 na kuendelea bila kuchoka. Na wataalamu wanashauri kwamba endapo nyoka huyu atakuwa amejificha kwenye upenyo wa gari, basi ni vyema kwa dereva kukimbiza gari hilo kwa mwendokasi usiopungua spidi 80 na kuendelea ndani ya dakika 10 mpaka 15 ili kusaidia kumalizika kwa nyoka huyo kutokana na joto kali au kumchosha nyoka huyo na kumpunguzia makali ya sumu yake ya kuzuru watu. Unaambiwa nyoka huyu akiwa msituni hapendelei kusikia kelele au milio ya gari. Mara nyingi endapo atasikia makelele ama mlio huo hufuatilia na kutaka kufanya shambulio. Hivyo hushauriwa zaidi kwa madereva wa magari wanaopitisha msituni kufunga vioo vya gari wanapopita msituni. Nchini kwetu nyoka wa aina hii hupatikana kwa wingi mkoani Tabora, sehemu zenye misitu mikubwa kama vile Iringa, Morogoro, milima ya Udzungwa, na huko wapo wengi sana. Pia nyoka wa aina hii hutajwa kuwa ni orodha ya wanyama wanaoongoza kuua watu wengi zaidi duniani. Mtazamaji wetu, kabla ya kwenda kuzitazama sifa za Black Mamba, ewe mtazamaji, na kukumbusha tu kusubscribe akaunti yetu pamoja na kulike na kushare. Sifa namba 1 ya Black Mamba. Black Mamba ni nyoka mwenye sifa ya urefu unaoweza kufikia miguu 16 na uzito wa makadirio wa 1.6 kilogram. Uzito huo wa kilo 1.6 unamfanya nyoka huyo kuwa nyoka mwepesi zaidi duniani. Sifa namba 2, Black Mamba ana mwili mwembamba wa kufunika ngozi yenye magamba kama ilivyo nyoka wa jamii nyingine. Pamoja na wao kujulikana kwa Kiingereza kama Black Mambas, lakini hawana rangi nyeusi tu kwenye mwili wao, bali inategemea na makazi yao, na hii inaweza kuwa kijani, kijivu au njano. Sifa namba 3, nyoka huyu alipewa jina la Black Mamba kwa sababu ya sehemu ya vinywa vyao kuwa ni vyeusi kabisa. Nyoka huyo huonyesha kinywa cheusi anapokabiliwa na hatari. Nyoka huyu huweza kutanua shingo yake kama ilivyo nyoka aina ya kobra na hutoa sauti kama ile ya tairi lililotoka upepo, na hii ni ishara nyingine kwa kiumbe huyu hatari kwamba yupo tayari kwa mashambulizi. Sifa namba 5, ingawa nyoka huyu anabeba sifa ya kuwa nyoka mjeuri na mkali sana, lakini yeye hujaribu kutoroka kabla ya mashambulizi, lakini hushambulia kikatili sana ikibidi, na hapa wanashauri kwamba huwe mtulivu ukikutana naye. Sifa namba 6, kwa upande wa sumu, hapa ndipo patamu kwa Black Mambas. Ana aina mbili za sumu zinazozalishwa katika mwili wake, ambazo moja huitwa neuro, huathiri mfumo wa neva, nyingine inaitwa cardiotoxin, hii huathiri mfumo wa moyo, na sumu hizi zinaweza kumuua binadamu chini ya dakika 20. Pia imethibitishwa kuwa matone mawili ya sumu hiyo inaweza kuua mtu. Sifa namba 7, Black Mamba hutumia sumu yake ya mwilini kuwinda aina mbalimbali za ndege pamoja na wanyama ambao huwatumia kama Kitoweo chake cha siku. Namba 8, Black Mamba anaishi katika mashimo ya miti na katika mashimo ya miamba. Pamoja na kiasi kikubwa cha sumu kali sana aliyokuwa nayo, lakini hana ujanja mbele ya nguchiro, mbweha pamoja na nyengere. Sifa nambari 9, Black Mamba hutembea haraka zaidi juu ya ardhi na anaweza kusafiri umbali mrefu wenye kasi hadi maili 12 kwa saa. Hivyo usijaribu kukimbia ukikutana naye, atakufukuza mpaka akugonge sehemu ya mwili wako. Sifa nambari 10 ya nyoka aina ya Black Mamba ama koboko, jike hutaga mayai 10 mpaka 25 katika kiota cha juu ya ardhi. Joto kwake ni muhimu kwa ajili ya incubation ya mayai, na mayai hujitotoa baada ya miezi 3, na vijijoka vichanga huanza kujihudumia kila kitu. Na hapa wataalamu husema kuwa nyoka huyo anakuwa na sumu ile ile kama alokuwa nayo nyoka mkongwe, hivyo usijaribu kumdharau. Nyoka aina ya Black Mamba huishi hadi miaka 11 katika poli na hadi miaka 12 kama atafugwa. Na hizo zilikuwa sifa 11 za mnyama aina ya Black Mamba ama koboko. Usiache kusubscribe kwenye akaunti yetu, kushare pamoja na kucomment kwa hiki ambacho tumekuletea hii leo. Mimi naitwa Kipaso Njeyara.